Kuna shule mbili hapa. Tuna shule ya sekondari ambayo yenyewe haijaathirika, lakini pia tuna shule ya awali na msingi hapa ambayo inafundisha kwa mchepuo wa Kiingereza, na ni shule nzuri na inafanya vizuri na ni shule yenye uhitaji. Hapa yenyewe mwaka jana tumefanyisha interview wanafunzi na wazazi waliokuwa wanataka kuwaleta watoto hapa almost 1000 kwa darasa moja. Kwa hiyo utaona hata wanafunzi wengine tuliwakataa kwa sababu hatuna uwezo wa kuwabeba. Kwa hiyo ni shule nzuri, ni shule imeandaliwa katika utaratibu mzuri, na hata miundombinu unaweza ukaona hapa ni changamoto tu ya mafuriko. Pamoja na changamoto yote hakuna maji yaliyoingia madarasani, mnaweza mkaona. Kwa hiyo ni changamoto ndogo ya hii fence pamoja na kufanya backfeeding ya kujaza vifusi ili sasa tuweze kuwa level moja. Wakati tunajenga shule hii tulikuwa tunajua changamoto iliyoko hapa, na ndio maana msingi ilipandishwa ikawa juu kwa kiasi kile. Na mkiangalia hata ndugu waandishi wa habari, mkizunguka hata eneo la shule mtaona maeneo yote ni tambarare. Kwa hiyo hakuna sehemu kusema kwamba huu ulikuwa ni mkondo wa maji au ulikuwa ni nini. Hapana, ni kwamba maji yametwama kwa sababu hayana mwelekeo ya wapi kwenda. Shule yetu hii ni shule moja nzuri sana, na kwa bahati nzuri wananchi wanaipenda na wanaikubali. Na mwaka jana tu tumepokea zaidi kwa darasa la kwanza class 1 tumepokea zaidi ya wanafunzi 500 wanaoomba nafasi hapa kwenye upande wa darasa la kwanza. Hujaenda darasa la pili, hujaenda darasa la tatu. Lakini changamoto kama hizi ndio zinakatisha walimu tamaa, zitakatisha wazazi tamaa na wanafunzi tamaa. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza jitihada zetu kama serikali tuweze, sisi halmashauri tuna mpango na hela zipo za kujenga fence na kuweka kifusi hapa. Tatizo hata tukifanya hivyo, wenzetu wasipotuondolea maji yanayoletwa huku itakuwa shida. Kwa lazima tutengeneze miundombinu ya kuondosha maji. Eneo letu hili liko ni tambarare sana, lakini hakuna mitaro. Sasa maji, mvua yatanyesha, kuna maji yanavunwa kwenye bati, kuna maji yanayotoka huko, yote yanakuja yanatwama hapa kwa sababu ni tambarare na hakuna miundombinu ya kuyatoa maji yetu. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba serikali kuu, ofisi ya makamu wa rais pamoja na ofisi ya Wizara ya Ujenzi waangalie tatizo aliko hapa. Tatizo linaanzia huko kwenye barabara kubwa ya TANROADS ambayo maji yote yanayovunwa yanakuja huko na hayana mwelekeo. Wakaja hapa wakawa hawako salama. Kuna mashimo ya vyoo, kuna magonjwa ya milipuko, kuna mbu, kuna kila aina ya kitu kinachoweza kikatokea hapa. Kwa hiyo na mimi mwenyewe siwe kama diwani siwezi nikakubali shule ikafunguliwa wakati mazingira hayajawa salama. Wa kufensi na kujaza kifusi hapa, lakini hata tukifensi na kujaza pasipo kuweka mitaro huko tutakuwa ni sawa na bure. Ukiangalia nyumba za majirani waliofensi na wameweka vifusi hawana hii changamoto.
Labda shule itafungwa kwa muda gani?
Maji wa Mwananchi Digital ni mwendelezo wa kuangalia athari zilizosababishwa na mvua ilionyesha siku ya Jumamosi na Jumapili ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na leo tumefika katika kata ya Kunduchi kuangalia namna wananchi wanavyoendelea kupambania maisha yao baada ya baadhi ya nyumba kubebwa na maji, wengine kukosa makazi. Lakini pia tumekutana na mama ambaye ana mtoto wa wiki 2 ambaye alikuwa hajui nini afanye, maana kila kitu kimebebwa na maji, ikiwa yeye amefanikiwa kuokoa uhai wake. Lakini si yeye tu, bali hata wanafunzi nao wamekosa masomo kutokana na mvua hizo. Na nyuma yangu ni shule ya msingi Michael Urio iliyopo katika kata hii, ambapo takribani wanafunzi 900 hadi 1000 wameshindwa kuendelea na masomo yao kutokana na maji kujaa katika eneo hili la shule. Na tayari diwani wa kata hii ameeleza ni kitu gani ambacho kitakwenda kufanyika ili kuweza kurejesha masomo kwa wanafunzi hao, wakati jitihada nyingine zikiendelea kufanyika.